Mbalimbali ikiwemo kampeni ya kutokomeza madanguro, yani zile nyumba ambazo madada poa wanazitumia kuuza mili yao, kampeni ambayo ameianza huku akisema ataendelea nayo na amewataka wamiliki wa nyumba hizo wajisalimishe kutokana na hali ya uvunjifu wa maadili kuwa mbaya, ambapo amesema kwa sasa kwa Mwananyamala, Msasani na uwanja wa Fisi pekee kuna jumla madanguro 324. Sasa baada ya habari hiyo kwenda hewani kupitia YouTube ya Millard Ayo pamoja na Facebook, Instagram na Twitter za Millard Ayo, wengi wakatoa maoni wakisema baada ya madanguro hayo kuvunjwa, je, kuna hatua zipi za kuwasaidia madadapoa hao kupata mitaji ya kuendeleza maisha yao nje ya kuuza miili yao? Sasa Meya Songoro amelizungumzia hilo na amesema manispaa ipo tayari kuwapa mitaji wasichana hao kupitia asilimia 10 ambazo hutolewa na halmashauri, lakini pia wapo tayari hata kuwatafutia fedha kwenye vyanzo vingine ili waachane kabisa na biashara ya kuuza miili yao na wajiajiri kwenye shughuli nyingine ambazo hazina purukushani. Kama manispaa mmejipangaje kama hawa wataamua madanguro yanafungwa yote, wamiliki wa nyumba huenda wanaweza kujikimu na maisha yakaendelea. Hawa wadada zetu hawa wakiamua kuja na wao pia na naona mmewaita wamiliki peke yake, labda mnafikia na wao kuwaita mkakaa nao kuwapa elimu, lakini pia kufikiria kuwapa mitaji.
Nataka nikwambie, mimi kabla ya kuwa meya nilikuwa huko nyuma, nilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti ukimwi ya manispaa ya Kinondoni. Ndio maana nalizungumza hili kwa sababu ninalifahamu, na nimekuwa kwenye hiyo nafasi kwa miaka 5 mfululizo nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti ukimwi ya manispaa yetu ya Kinondoni. Na wakati ule Kinondoni ilikuwa na kiwango kikubwa sana cha maambukizi. Leo kiwango kile kimepungua. Katika maeneo ambayo kiwango kimepungua ni pamoja na sisi. Ukumbi huo ni shahidi. Tumekutana na sex workers wengi sana ambao tuliamua kuwaita na kuzungumza nao ili waweze kubadilika kutoka kwenye hiyo biashara ya kujiuza kutumika kingono ili waweze kuwa raia wema na wafanye biashara. Kama ni kufanya kazi wafanye kazi. Tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa, na wengine walikuja hapa wakaja wakatoa na ushuhuda na wakataka tuwasaidie. Leo tuna mikopo ya asilimia 10. Nimelizungumza hili ambao tunasema, mimi lugha yangu naita ni 442. 4% kina mama, 4% vijana, 2% watu wenye ulemavu. Tunatoa fedha. Manispaa ya Kinondoni ni miongoni mwa manispaa ambazo zinatoa fedha nyingi. Mpaka sasa ni karibu bilioni 18. Bilioni 18 zimezunguka kwa wajasiriamali mbalimbali. Huo ni mtaji mkubwa sana. Wiki mbili zilizopita tumetoa bilioni 2 na milioni 500 plus kuwasaidia vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Hawa ni kina mama vijana, wana nguvu, wana ari. Kama ambavyo mimi nimefika pale wameweza kutimua mbio na dakika 2 walipotea wakuonekana pale site. Kumbe wanaweza wakatumika katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Lakini wao wameamua kujitumikisha kwenye jambo hili wakiamini ndio njia ya kuwapatia riziki. Tunataka wabadilike. Yaani mimi sitaki waangamie. Tuko tayari kupitia maafisa wetu wa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii, mganga mkuu, tukae nao, tuwape counseling na tuwabadilishe. Tuko tayari kutafuta special fund ya kuwasaidia wachane na kile wanachokifanya. Tuko tayari. Tuko tayari. Kwani Tuko tayari kabisa.
Mko tayari kuwapa mitaji?
Tuko tayari kusema hebu simamisha huku, fanya huku. Na hili nitoe wito na kwa wenzangu wengine. Kama hoja ni hiyo, tuko tayari. Na waking'ang'ania huko tutasema kuna kitu wanakitafuta, kuna janga wanalitafuta ama wanataka kuangamiza kizazi chetu. Kwa sababu leo hata kama unataka kuambukiza maradhi kwa makusudi, unajielewa una tatizo fulani na ukafanya kwa makusudi kwenda kwa mtu mwingine, ina maana wewe umetenda jinai. Lazima ushughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Kama hivyo mkienda pale wanakimbia kama hivi, mheshimiwa, ni namna gani, njia gani bora mtaitumia ili kwa mfano tukianzia hapo kwenye madanguro zaidi ya 150 ili muweze kuwafikia na utaratibu ufanyike kwa haraka kukaa nao na kuanza kuwapa mitaji na elimu?
Ndio maana nimesema hivi, wewe unakuja kwenye nyumba, hawajaja mle ndani wakajiweka tu pale akasema mimi kuanzia leo nakaa kwenye chumba hiki. Kuna mtu amemuingiza kwenye kile chumba. Ndio maana nimesema tunaanza na wenye nyumba. Lakini hatua ya pili, mwenye nyumba amempangisha nani? Sasa kama mtu atapotea mwenyewe, ataamua kupotea, Basi serikali ina mkono mrefu, akipotea basi apotee kweli, aende akabadilike, asiendelee kufanya kwa njia nyingine. Lakini mimi nina hakika kwa namna ambavyo mkurugenzi wangu amelipokea na ameanza kuwajibika nalo, nina hakika tutapata na majina na orodha, yani tutakuwa na orodha pia, sio tu ya wenye nyumba, na wale wanaoishi katika kila unit. Kila danguro tutajua danguro hili amepangiwa nani na kwa nini anaishi humu, ana umri gani. Maana tumwambia tunataka tupate hata umri. Hawa watu wako mpaka wa age tofauti. Mkienda pale kuna vijana sana, kuna wa kawaida, kuna wa umri wa kati na umri wa juu. Mambo ambayo kwa kweli yanasononesha sana. Kwa hiyo tutawafikia ndugu yangu, tutawafikia na tutawajua wote.
Miongoni mwa kauli ambazo siku ya baraza la madiwani lilizitoa, wapo baadhi ya wenyewe nikunukuu ukisema kama walinukuu vibaya na namna walivyoipeleka ile, wakasema bwana diwani amesema kama tutashindwa kabisa kudhibiti. Sasa sijajua kama ni sahihi ulimaanisha hivyo kwamba kama tutashindwa sasa kudhibiti kabisa, kwa nini tusihalalishe hili swala tukafanya urasimishaji tukauhalalisha kwamba sasa tuanze kuona kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine na ikiwezekana na tukawatambua hili.
Kwanza hilo niliseme yule mtu alikuwa na malengo. Kwanza huyu aliyeripoti, ndio maana hata taarifa yake ilikuwa tu amechukua picha yangu akaweka maneno hayana introduction. Ninyi kina Mila Dayo huwa mkiweka bango na chini kunakuwa na caption ya kueleza hii habari imetokea wapi. Nadhani ile jambo liliona pale lilikuwa wala halionekani limetokea wapi, halielezi. Hakuwepo kwenye kikao kile, na wala ile hoja haikuwa ni hoja ya meya. Ukienda ukipata nani mtiririko mzima, yalikuwa ni majadiliano mapana kwenye kikao.
Nasikiza hata video nilikuwa natazama wakati unaisema, ulisema mfano diwani ulisema kuna kama diwani alivyosema, sio wewe ulisema.
Ulisema diwani fulani kasema hivi. Sio mimi nimesema. Mimi ajenda yangu bado ni ile ile. Ni mtu aliamua kutaka kupotosha ili akapate labda maybe apate viewers na kadhalika, kwamba atengeneze kitu ambacho ni kinyume. Na ndio maana nimewaonyesha uwazi wangu na utayari wangu wa kulisema hili katika upana. Sikuishia tu kulizungumza pale, nimewapeleka na kwenye field na sasa linafanyiwa kazi. Tanzania, nasisitiza, halijafikia kuwa taifa la kupokea fedha kutoka kwenye madanguro. Na ndio maana nimewaambia hata viongozi wangu huko chini, nimewaambia watendaji kwamba ninasikia, ninajua kwamba kuna michango inafanywa na hawa watu wenye hizi shughuli wanawapeni hela. Sasa niendelee kusikia, lakini tukikubaini kwa ushahidi kwamba pap ni hivi, mjue hili limekwenda na maji. Utaondoka unataka, utaondoka hutaki. Maanake utakuwa umedhalilisha serikali, utakuwa umedhalilisha chama chetu, kwa sababu walio wengi, asilimia kubwa, tumewekwa madarakani kupitia